أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تبارك وتعالى فقد فاز المتقون. قال تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama ulivyowasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waumini anaposema, enyi mlioamini, mcheni Allah hakika wa kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili. Ndugu zangu katika imani, hotuba iliyopita tulikamilisha katika sehemu ya mada yetu ya kuiendea Qur'ani kwa mazingatio, na kwa hivyo tutatumia hotuba ya leo kufanya majumuisho na mapendekezo ya maazimio ya kwenda kutekeleza katika maisha yetu ya kila siku. Ndugu zangu katika imani, Uislamu ni matendo. Uislamu ni kuingiza katika matendo kile ulichokifahamu. Kama tutakuwa tunafanya hutuba ikaishia tu kusikia, hakuna hatua zozote za kuendea mabadiliko, tunaweza kuingia katika ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala pale anaposema, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, enyi mlioamini, mbona mnasema na hamtendi? Ni chukizo kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuishia kuwa wasemaji lakini mkawa hamna mikakati ya kutenda. Kwa hiyo elimu na maarifa ya Uislamu yanahitaji kumuona mu'min aliyepata maarifa ameleta mabadiliko katika maisha yake ya kila siku. Kwa mantiki hiyo, mada yetu ya kuendea Qur'ani kwa mazingatio ilijikita sehemu kubwa katika maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza ni kusoma kwa mtu binafsi kwa mazingatio, kuisoma Qur'ani kwa mazingatio ya lengo la kuteremshwa kwake. Kama mtu binafsi kuisoma Qur'ani kwa mazingatio ya lengo la kuteremshwa kwake. Lakini sehemu ya pili ni kuifundisha Qur'ani kwa wengine kwa mazingatio yale yale ya lengo la kuteremshwa kwake. Na tukasema kwa mujibu wa Qur'an, usomaji na ufundishaji wa Qur'an ukufikisha kwenye mambo makubwa matatu. Al-Qur'anu hudan linnas, Qur'ani ni uongofu kwa ajili ya watu. Kwa hiyo kila anayesoma Qur'ani auone ule uongofu. Na uongofu maana yake ni kwamba anaepushwa kutoka katika upotevu, anakwenda katika njia iliyokuwa sahihi. Hudan linnas wa bayinatin min alhuda. Lakini jambo la pili, Qur'ani ikufafanulie uongofu wenyewe uliokuwa sahihi. Itakuja miongozo mingi sana katika ulimwengu unaoishi. Qur'ani itakwambia muongozo huu utakuwa ni sawa na muongozo huu sio sawa, ikubainishie hilo. Miongozo ya taghuti uione kwa haraka kupitia Qur'an, na muongozo sahihi wa dini uone kwa haraka kupitia Qur'an. Wa bayinati min alhuda wal furqan. Na jambo la tatu ni kutenganishiwa haki na batili, giza na nuru, ukafiri na Uislamu, kufuru, nasema shirki na imani, bid'a na sunna. Elimu ikufafanulie hasi na chanya katika Uislamu. Uislamu kwa Qur'ani Isipokupa mambo haya matatu, kusoma kwako kutakuwa hakujafikia katika malengo, hakujaendea lengo la kuteremshwa hiyo Qur'an. Kwa hiyo ukisoma kama mtu binafsi uyafikie hayo, lakini tunapokwenda kufundisha Qur'an pia tuyalenge mambo hayo yapatikane katika ufundishaji wetu wa Qur'an. Ili kuendea maeneo haya kwa ufanisi, tunapendekeza kwa wahudhuriaji wa Ijumaa katika mada ambayo tumeimaliza ya kuendea Qur'ani kwa mazingatio, tufanye yafuatayo. Kila mmoja wetu ajenge utamaduni wa kupitia aya za Qur'ani zisizopungua tatu kwa matini yake ya Kiarabu, tafsiri yake kwa lugha anayoielewa zaidi, na kwa mazingira yetu ni lugha ya Kiswahili. Lakini pia ang'amue ujumbe utokanao na aya hizo kila siku, kwamba fanya katika saa zako 24, saa 24 za siku zisipite hujashika msahafu ukapitia angalau kwa kiwango cha chini aya tatu, na uhisi unayo hatia, yani ujihisi ninayo hatia, siku ikapita sijapata dakika 10 15 za kupitia Qur'ani aya tatu kwa mazingatio, ujihisi unayo hatia. Na aya hizo uzisome, upitie tafsiri, lakini pia upate ujumbe, makusudio ya zile aya, ili uweze kupata yale mambo makubwa matatu. Na ili kutekeleza azimio hili, kila Muislamu ahakikishe ana nakala ya msahafu wa tafsiri ya Kiswahili wa Abdallah Saleh Al-Farsi wenye tangulizi za sura. Tukisema wenye tangulizi za sura, ni kila sura katika msahafu huo kabla ya kuianza. Kwa mfano, inna a'tainaka al-kauthar, suratul Kauthar, kabla ya kuisoma kuna utangulizi ambao unaeleza hii sura imeteremka wapi, hii sura ina jina gani, hii sura sababu ya kuteremka kwake. Unasoma ule ujumbe, ukimaliza ndo unaenda kuipitia ile sura, utapata ufahamu mkubwa zaidi. Ndio maana tunasisitiza uwe na nakala ya msahafu wa tafsiri. Kusiwepo na Muislamu anaye relax, anajisikia hana tatizo na hana na hamiliki msahafu wa tafsiri. Na msahafu wa tafsiri una gharama ndogo ukilinganisha na tunavyovimiliki. Sasa ikiwa ni nakala ya Abdallah Saleh Al-Farsi, bahati mbaya haijaingizwa katika mitandao, maanake ni kwamba uwe na nakala ngumu. Lakini kama utakuwa na misahafu mingine ya tafsiri inaweza pia kukusaidia. Lakini tunasema hii kwa sababu yenyewe inakuwa ni tangulizi za sura ambayo itakuwa na msaada mkubwa. Kwenye familia kusiwepo na mtu ambaye kwenye familia yake kama Muislamu akawa ndani ya familia hakuna huo msahafu, na ujisikie vibaya baada ya kutoka hapa, weka azma ya namna ya kupata huo msahafu wa tafsiri wa Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi wenye tangulizi za sura, itakusaidia wewe pamoja pia na familia kwa ujumla wake. Lakini pia kwa anayejua kusoma na kuandika, tunashauri awe na daftari na kalamu, kwa mujibu wa wahai wa kwanza uliomfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na kuwa yeye hakujua kusoma na kuandika, lakini wahai wa kwanza ulimfahamisha kwamba miongoni mwa njia ambazo Mwenyezi Mungu amezitumia kuwafahamisha watu chungu ya mambo ni kuwafundisha kwa msaada wa kalamu. Allama bilqalam, Mwenyezi Mungu amemfundisha mwanadamu chungu ya mambo kupitia msaada wa kalamu. Kwa hiyo ni vizuri kwa anayejua kusoma na kuandika awe na daftari na awe na kalamu. Lengo ni kunukuu ule ujumbe atakaoupata. Atapitia aya, atasoma tafsiri, Ujumbe anaoupata kutokana na zile aya au nukuu katika daftari lake kwa ajili ya utekelezaji na kwa ajili ya kujifanyia tathmini, anatekeleza kwa kiwango gani. Lakini kuna watu ambao ni watu wazima na hawakupata fursa ya kujua kusoma wala kuandika, hawakwenda shule kwa sababu za kimazingira, imekwisha tokea. Je, wao watakosa fadhila hii ya kuisoma Qur'ani wakaielewa? Hasha wakalla. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakujua kusoma wala kuandika, lakini alisoma Qur'ani yote. Kwa hiyo kwa njia hiyo pia wale ambao hawakupata bahati ya kujua kusoma na kuandika, ni mazingira yametokea, ni ajali, bado tunaweza kupata mtu anayejua, ukafanya kila inavyowezekana. Kama ni ndani ya familia kuna wanaojua kusoma na kuandika, mchukue mtu ambaye tusomee aya tatu za leo, akasoma ukazisikia, ukapata ujumbe wake. Kwa hiyo kusiwe na udhuru kwamba mimi sijui kusoma wala kuandika, kwa hiyo sina nafasi ya kujua ujumbe wa Qur'an. Kama ambavyo tunahangaika kumtafuta mtu aangalie message iliyoingia afanye hivi kila siku, at least aya tatu azisome, apate tafsiri, ang'amue ujumbe unaopatikana katika aya hizo, na Allah atamzingatia kwa hali yake. Ni vyema tuanze na sura fupi fupi ambazo tunazoea kuzitumia katika ibada ya sala, angalau juzuu ya Amma, juzuu Tabaraka na Qad Samia. Baada ya hizi angalau juzuu tatu tunaweza tunakwenda kwenye kuanzia Alif Lam Mim kuja kwa mtiririko, lakini angalau hizi ambazo tunazitumia mara kwa mara tuzipitie, ndio tuanze nazo hizo, ili tusaidie hata wakati tunatekeleza ibada ya sala inakuwa ni rahisi kupata ule ujumbe wa Qur'an. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni ufundishaji wa Qur'ani kwa wengine, mnasaba na lengo lake. Baada ya kusoma Qur'ani kama mtu binafsi na ukajenga huo utamaduni wa kuiendea Qur'ani kwa mazingatio, tusitosheke kubaki katika nafasi ya mtu mmoja mmoja bila kuathiri jamii katika ujumla wetu. Qur'an inatufahamisha katika sura ya 17 aya 106 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukth wa nazzalnahu tanzila. Na Qur'ani tumeiteremsha, faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nas, na Qur'ani tumeiteremsha ili mpate kuwasomea watu kwa kituo. Wa nazzalnahu tanzila, na ikawa ni moja ya sababu ya Qur'ani kuteremshwa kidogo kidogo. Katika muundo wa Qur'an, Qur'ani imeundwa kwa aya, sura, juzu. Yote haya yalikusudiwa ni kwamba wakati tunaenda kuwafundisha watu, tuwafundishe katika hatua ndogo ndogo, tusipupie kumaliza sehemu kubwa, lakini usome eneo dogo, lakini baadaye uwe na yale mazingatio. Na katika sura ya pili 159 Qur'an inasema baada ya billahi minash shaitani rajim, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun, hakika wanaoficha yale walioyafahamu, iwe ni katika elimu ya mazingira au ni katika elimu ya mwongozo, wakayaficha. Kwa ufupi, wakaficha elimu yenye manufaa, wakabaki nayo wenyewe. Allah asema ulaika, hao wenye kuficha elimu, yal'anuhumullah, Allah na walaani, wa yal'anuhumul la'inun, na kila chenye kulaani kina walaani. Kwa hiyo ukishakuwa na yale maarifa hayatakiwi kuishia kwako, lazima ufanye juhudi kuhakikisha kwamba unayafikisha kwa wengine kwa misingi ile ile. Kutokana na aya hizi tunajifunza kuwa Qur'ani imeteremshwa kidogo kidogo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kugawanywa sehemu mbalimbali au ndogo ndogo kama sehemu ya aya, sura na juzuu, ili ifundishwe kwa watu hatua kwa hatua kwa lengo la kuwarahisishia utekelezaji wa ujumbe wa Qur'an kwa ufanisi au kwa wepesi.
Lakini jambo la pili, amri ya kuifundisha Qur'ani kwa wengine baada ya kujifunza kwa Waislamu binafsi ilianza na Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe, litaqra'ahu ala nnas. Ilianza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha kuenea kwa wafuasi wake wote kutekeleza utamaduni wa Qur'ani, kufundishwa. Khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama, mbora wenu atakuwa anajifunza Qur'an akajua, lakini pia naye akahamisha yale maarifa kwa wengine. Tatu, ili kuifundisha Qur'an kwa mazingatio hatua kwa hatua, hatuna budi kuandaa mfumo maalum utakaofanya Qur'ani ifundishwe kwa kufuata muhtasari maalum. Moja ya dosari kubwa tulionayo katika system zetu za usomaji wa dini ni kukosekana mfumo maalum au syllabus au mtaala. Lakini ukisoma historia ya kushuka Qur'ani inaonesha dini imefundishwa kwa syllabus. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwagiza Muadh bin Jabal wakati anakwenda Yaman, unaona mfumo wote alivyokuwa anaelekezwa ilikuwa ni syllabus. Aambiwa nenda Yaman kawafundishe watu, jadidi safina, fanya maandalizi mazuri, uiandae safina yako iwe vizuri, kwa sababu kina cha bahari ni kirefu, kazi unayokwenda kuifanya sio ndogo. Kawafundishe watu juu ya la ilaha illa Allah na uwasimamie uone wanaishi maisha ya la ilaha illa Allah. Ukiona wameelewa wakaanza kuishi hivyo, nenda katika jambo la pili baada ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wafundishe sala. Chonde chonde, manake ni kwamba usiwafundishe habari nyingine kabla sala hawajaielewa. Ukiona wameielewa vizuri, kawafundishe zaka, akaenda mpaka mwisho. Ni ishara ya kwamba Uislamu umefundishwa kwa mfumo wa mtaala, na hii ni kuwafanya watu wote wawe na mwelekeo mmoja. Sasa bahati mbaya imekuja katika elimu za kimazingira, mtu anaweza kusoma hapa akatoka akaenda Ulaya akaendelea pale alipoishia. Lakini kwa mfumo wetu wa usomaji wa dini unaweza kutoka madrasa ya Thaqib ukienda pale Taqwa hamachi. Yaani ukienda tu hapo Taqwa ukatoka sema nenda Masjid Rishad, madrasa nyingine, hamuani, ama watakurudisha nyuma au utaonekana huko mbele au vinginevyo. Na kinachoonekana ni kwamba panapokuwa hapana syllabus, manake watu wanategemea kichwa cha mtu. Huyo mtu akiondoka inakuwa pia imeondoka, mnaleta mtu mnaanza upya. Kwa hiyo ni lazima hasa kwenye system za madrasa ambazo tunaweza kuanzia katika ufundishaji, pawepo na mtaala maalum ambao tunasema kwa mfano, katika kila mtoto atakayepata nafasi ya kuhudhuria madrasa, basi walau apate juzuu tatu, juzuu amma, Tabaraka na Qad Samia, kwa tafsiri, asome, ahifadhi, ajue tafsiri yake, ajue na ujumbe wa zile sura. Hizi zitakuwa ni mwongozo kumsaidia kuendea msaafu mzima katika utaratibu huu aliofundishwa katika mfumo huo. Na jambo namba 4, iwapo jamii ya Waislamu itapata fursa katika funzo namba 4 ambayo tumepata katika zile aya ambazo tumezipitia, iwapo jamii ya Waislamu itapata fursa ya kujua Qur'ani kama fadhila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wamiliki wa elimu yake, kwamba kujua tu ule ujumbe wa Qur'ani ni sehemu ya fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha wakakaa wenyewe wakaridhika, wakatumia gharama kubwa katika mifumo ya dunia yao, lakini wakasahau kuwaelekeza watu katika mwongozo wa Qur'an, basi hapana shaka jamii hiyo itaingia katika ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ametufahamisha, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakayejiweka mbali na ukumbusho wangu, ai Al-Qur'an, atakayekuwa mbali na nasaha za Mwenyezi Mungu za Qur'an, atapata maisha ya dhiki kuanzia hapa duniani. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, Na siku ya Kiyama atafufuliwa hali ya kuwa ni kipofu. Qala rabbi lima hashartani a'ma, aseme Mola wangu mbona umenifanya kipofu? Waqad kuntu basira, na nilikuwa nikiona. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa, aambiwe ndivyo hivyo na wewe tulikuletea nasaha zetu ukazipuuza, na wewe pia unapuuzwa katika siku ya leo. Kwa hiyo suala la kuweka juhudi kuiona Qur'ani inafundishwa kwa misingi ya kufahamika ni wajibu kwa kila Muislamu katika nafasi yake na mazingira yake aliyomo. Katika kuifundisha Qur'ani, Mtume sallallahu anasema, anakumbusha, allimu auladakum alqur'ana fa innahu awwala ma yanbaghi an tuallimu auladakum, wafundisheni watoto wenu Qur'an kwa sababu ndicho kitu cha kwanza mnachotakiwa kuwafundisha watoto wenu. Kwa ubaya wa bahati, hivi tunavyozungumza, wako watu, kwa sababu sisi sote tumezaliwa tuna wazazi, lakini kwa sababu ya mazingira ambapo watu wamepita, haikupatikana hiyo fursa ya watu kutanguliza Qur'ani kabla ya kufundisha chochote. Sasa kwa mazingira tuliyopo, kwa dharura hiyo, pale tulipofikia, tuibebe Qur'an na tufanye juhudi za makusudi kuisoma na kuifundisha kiasi kwamba kila muumini Muislamu awe na asilimia kadhaa ambazo anaweza kufahamu katika ujumbe wa sehemu ya Qur'an. Katika upande wa watoto wadogo, tukiweka misingi mizuri, bahati mbaya katika elimu ya Qur'ani ni elimu ambayo inaonekana kama ni ngumu sana. Unaweza kushangaa mtoto yuko juzuu ya 6, ukimfungulia juzuu ya 7 au ya 10 anakwambia huko sijafika, lakini herufi alizosoma kuanzia juzuu ya kwanza mpaka ya 6 ameshasoma herufi zote. Lakini tumezoezeshwa kukariri pale tu mtu aliposomeshwa, na hatufundishi misingi ya mtu kujua kusoma popote. Lakini akiwa shuleni, akiwa darasa la pili, ukimpa kitabu cha darasa la 4 anasoma na akwambie huko sijafika. Tatizo kubwa sana katika mifumo ya ufundishaji. Unamuuliza umefikia wapi, anakwambia niko Alfataa. Ni kitu ambacho wala hakipo. Ile misingi ikifundishwa vizuri inachukua ndani ya muda mfupi, na baada ya pale mtoto anaweza kuanza kufundishwa na akaanza kusoma popote katika msahafu. Kinachobaki sasa ni kule tu kukazia maarifa katika upande wa usomaji wa Qur'ani kwa kuzingatia ahkam na kuendea tafsiri na ujumbe wa Qur'an. Mtakubaliana na mimi nyinyi tuliohudhuria hapa, niko Abu Tauthi, niko Abu Tauthi. Inawezekana mpaka leo kuna mtu hajawahi kugundua concept ya Abu Tauthi ilikuwa ni kufundisha mada. Abu Tauthi jaiha khudauthi raiza sushausi daita duaudhi faiqa kulauni naiwa huhai haulai. Unaimba tu, na ndio mifumo ya madrasa nyingi inatakiwa ifike pahala hata walimu wa madrasa tuwafikirie namna ambavyo tunaweza tukawatrain wakatoka huko kwenye masala ya kukaririsha na badala yake waje katika mfumo wa kufundisha kwa njia nyepesi, na watu wakatoka pale wakajua kusoma kwa njia rahisi. Hapa Abu Tauthi ilikusudia kufundisha mada, na hii ilikuwa ni mifano tu. Abu Tau asema dhamma inakwenda na wao, ikienda kinyume chake hatuvuti. Ndio maana tukasema bu, hiyo tumevuta, lakini ukapewa mfano tau, hapo hatuvuti kwa sababu wao imekwenda kinyume na dhamma. Lakini inawezekana hivi tunazungumza, ndio mtu ambaye anagundua sasa hivi kwamba kumbe pale tulikuwa tunafundishwa mada, lakini inachotokea pale ni kukaririshwa. Kwa hiyo tunaposema, tunapokwenda kwa watoto wadogo, ni hazina kubwa hii. Wengine inawezekana labda tushafika katika umri ambao umeshapita katika sehemu ya kufundisha vitu kama hivi, lakini kile kizazi kinachoibukia ni lazima tukiwekee mazingira ambayo tunaweza tukakifundisha katika njia ambayo ni nyepesi, na baada ya pale tukasisitiza, tukatia msisitizo mkubwa katika upande wa ujumbe. Kadiri mtoto atakavyokuwa anasoma Qur'an, anahifadhi juzuu nyingi zaidi, ndivyo tunavyomtarajia awe mcha Mungu zaidi. Kwa nini? Allah asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Waumini wa kweli ni wale ambao anapotajwa Allah nyoyo zao zinajaa hofu, na wakisomewa wakasoma aya za Mwenyezi Mungu, zadatuhum imana, imani yao inakuwa inaongezeka. Kwa hiyo itakuwa ni ajabu kuta mtoto ana juzuu 10, majuzuu 15, 20, halafu hana msingi wowote wa kicha Mungu katika maisha. Atakuwa amehifadhi maneno, lakini ile misingi mikuu mitatu atakuwa ameikosa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim. Tulikuwa katika sehemu ya kufundisha Qur'ani katika upande wa watoto. Ziko hatua kadhaa ambazo tunaweza kuzipitia, na kwa sababu hapa tunazungumza katika ujumla wake, tunapokuwa na wale mahususi ambao ni walimu wanaoshughulika na ufundishaji wa upande wa madrasa au ufundishaji wa Qur'ani kwa njia yote, tunaweza kupanua zaidi katika kiwango cha utekelezaji. Lakini kiujumla nataka tujue kwamba tuna jukumu la kufundisha watoto wetu Qur'ani kwa namna iliyokuwa nyepesi, namna ambayo ni rahisi na ni nzuri ya kuwafanya hatua zote hizi, kusoma Qur'ani matni ya Kiarabu, tafsiri pamoja na ujumbe wavipate katika misingi ambayo inastahiki. Na baada ya kuwa watoto ambao wanaanza kuibukia katika umri, kwa mfano darasa la 6 la 7, wanaweza kuanza kuwekea hata vikundi vya kujadili aya za Qur'an na kuwekea utaratibu wa namna ya kuingiza ujumbe wanaopata kwenye utekelezaji. Na kadiri watakapokuwa wanasonga mbele ndivyo watakuwa wanapata mafumo makubwa zaidi kulingana na viwango vyao pia vya elimu. Kwa upande wa watu wazima, tunawagawa katika makundi mawili. Kuna watu ambao bado wana nafasi ya kufundishika, yani kwa umri wao. Tukizungumza watu kwa mfano chini ya miaka 40, bado wana nafasi ya kufundishika. Mtu asirelax, ana miaka 30 yuko anamlaumu mzazi wake ambaye hakumpeleka madrasa. Ni udhaifu mkubwa sana, kwamba umeshapata fursa walau ya kujua unaweza kujifunza na watu wa kufundisha wapo. Kwa nini usihangaike? Kwa watu chini ya miaka 40 tunakadiria kwamba ni watu wanaoweza kujifunza Qur'an, wakasoma wakajifunza matni katika njia rahisi, matni ya Kiarabu, Qur'ani akaisoma vizuri kwa ahkami zake, lakini pia anaweza kusoma tafsiri na anaweza kupata ule ujumbe. Huyu tunamshauri ni kwamba afanye juhudi za makusudi, Allah ashuhudie kwamba huyu mtu amefanya juhudi. Hata kama ulimi hautokuwa sawa na Mwarabu, la tubali. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mwenye kuisoma Qur'an wayatatataa fihi, akawa anasitasita, anakosea kosea, si kwa kunyoka vizuri, wa huwa mahirun bihi, lakini anaonyesha juhudi za kutaka kujifunza, falahu ajran, huyu Allah atamlipa ujira mara mbili. Ujira wa kwanza utakuwa ni ule wa kuisoma Qur'an, na ujira wa pili ni ule wa juhudi yake. Kwa hiyo atapata ujira wa kusoma, atapata na ujira wa juhudi. Na ile itakayoshindikana, Allah atajua kwamba kwa mazingira haya huwezi kuitoa herufi kama Mwarabu fulani. Lakini juhudi mtu aionyeshe. Kwa watu ambao mtu asiseme mimi naona kama yani nimeshafika miaka 30 nianze tena kujifunza Qur'an. No, huwezi kujua, inawezekana una miaka 30 mbele tena utabaki tena hivyo hivyo. Tunachotaka ni kwamba ifike pahala kwa utaalamu yeyote, mtu yeyote atakayekuwa ni mtaalamu popote atakapokuwa, awe ni mtaalamu wa aina yoyote, lakini pia anaweza kuwakilisha Waislamu katika ibada ya sala. Anaweza kuwa imamu popote, anaweza kuwa ni kiongozi. Sasa kitakachokuongoza ni Qur'an walau kidogo.
Kwa wale ambao wana zaidi ya miaka 40 na wanaweza kufundishika, wanaweza kujipima na wakajifunza. Wale wasioweza, ambao pengine washaingia katika utu uzima na umri umekwisha kwenda sana, walau basi wapate sura 10, sura 10 fupi. Kul a'udhu birabbin nasi, kul huwallahu ahad, kul a'udhu birabbil falaqi, tabbat yada, idha jaa, inna a'tainaka al-kauthar, qul ya ayyuhal kafirun, araaita alladhi yukadhibu bid-din, ila fi Quraish, na suratul Fil, alam tara. Ukiwa na sura zako hizi, angalau hizi zinakusaidia katika ibada ya swala, lakini pia unaweza kuswali swala za kawaida na unaweza kuswali pia mpaka kiamu laili kwa swala hizi. Yaani kwa nini? Kwa sura hizi 10 zinatosha. Sura 10. Islamic University in Uganda, chuo kikuu cha Uganda, cha Kiislamu nchini Uganda, walinifurahisha moja ya programu walionayo. Hakuna mwanafunzi anaye graduate katika kile chuo mpaka akakilie sura hizi 10. Yaani wasema lazima ukakilie 10 suras, yani sura 10 hizi fupi lazima ukazikilie. Hakuna Muislamu atakayemaliza akapewa cheti mpaka aende asikilize zile sura 10. Wanasemaje? Wanasema popote unapokwenda unatakiwa uwe jasiri. Ukiwa kwenye kikao chote wasema unatoka wapi? Islamic University ni Uganda. Njoo tuongoze swala. Sasa sio naomba njoo tuongoze swala. Asante, asante. Sasa no, njoo tuongoze swala, unapita unakuja mbele. Ikitokea dhuhuri na alasiri unashukuru Mungu, unasema alhamdulillah. Lakini ikitokea magharibi, isha, subuhi, unakuwa na amani, una sura zako 10, wala hakuna tatizo. Alafu sehemu nyingine iliyobaki ya Qur'ani ipitie tafsiri na mafunzo, tafsiri na mafunzo, tafsiri na mafunzo, kwa sababu huna nafasi tena ya kujifunza walau kujua zile herufi na nini, inawezekana ikakupa shida. Tukiendea Qur'ani kwa misingi hii, na kuambieni kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, heshima ya Uislamu itarudi. Heshima ya Uislamu itarudi. Heshima ya Uislamu itarudi. Qala Allah Ta'ala, baada ya maazimio haya, yani mapendekezo ya maazimio, faman shaa attakhadha ila rabbihi sabila, anayetaka aichukue hii njia aifanye kama ndiyo njia ya kuelekea kwa Mola wake. Qala Allah Ta'ala, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi waman awfa bima ahada alayhi Allah fasayutihi ajran adhima. Hakika wale, Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kama kielelezo, lakini kwa nafasi hii Mwenyezi Mungu anazungumza na mimi. Hakika wale wanaokubaliana na wewe katika hayo maazimio, hakika wanakubaliana na Mwenyezi Mungu pia. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, rehma za Mwenyezi Mungu ziko juu yao. Faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsi, atakayevunja maagano haya anavunja kwa kuidhuru nafsi yake. Waman awfa bima ahada alayhi Allah, lakini atakayekwenda kutekeleza ahadi aliyokubaliana naye kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fasawfa yutihi ajran adhima, kwa hakika Mwenyezi Mungu atampa ujira mkubwa kabisa. Baada ya kuyasema maneno haya, mimi sina uwezo wa kukalifisheni nyote, kila mtu lazima yatekeleze haya. Sina uwezo wa kumlazimisha kila mtu awe na nakala ya msahafu wa tafsiri na lazima apitie msahafu wa tafsiri, lakini nashuhudisha kwa Mwenyezi Mungu kwamba ujumbe nimefikisha, na baada ya hapo ibaki katika utekelezaji. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa arda anil khulafa ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in.